Utofauti hamna. Wote lakini wanaenda pale kuchukua hela. Na mdogo wangu kwa hela akikupenda, mashallah ana sifa.
Anatoa.
Anatoa vizuri tu kwa wanawake. Utakuta mama yake hata hali vizuri huku, yeye kwa wanawake anatoa tu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda. Yeah. Kwa hiyo niwe nikampa jina Harmonize ni baba wa wajane wote.
Wajane wote.
Baba wa wajane, of course.
Okay, kwa mwaka 2023 tunamuona Harmonize wapi? Wewe kama dada wa Harmonize, vipi tunamuonaje Harmonize?
Kwa kazi namuona ipo, kwa kazi atafanya vizuri kwa mwaka huu. Mimi kwenye kazi simpingi hata kidogo kwenye kazi. Kwenye kazi simpingi hata kidogo, bro anatunga, anaimba, simpingi. Ila tunachokiomba kwa mwaka huu atupeleke international kama wenzao wanavyofanya. Asiishie tu hapa Tanzania, Kenya, Uganda, atupeleke international apate matunzo hivyo. Na vile kitu ambacho namshauri Harmonize, hizo gharama ambazo anazofanya kwa wanawake kununua marenjo ni vyema akafanya kwa ajili ya kujipromo muziki wake. Kwa sababu Harmonize hapo umeona katoa hiyo nyimbo ile. Ndio kashamaliza pale. Lakini ingekuwa Diamond tayari akisema usiku wa wote, su ni nini tayari hivi. So kuliko kuanza kuwaonga wanawake nini, angefanya promotion. Umeelewa? Usiku wa hiki, usiku wa wote jamani, afanye hiki matu kwenye ma interview. Sijaona hata hivi shama kana hata kwenye interview.
Hata kwenye maredio tu aendi huyu jamaa.
Kalizika eh?
Uliza wewe dada mtu.
Anasema amerizika.
Amerizika.
Yaani hata kwenye redio, hata kwenye TV haendi, kashatoa nyimbo yake. Kwa sababu anajua tu crowd itapigwa, yaani kamaliza. Ipo zake nani kucheza gofu huko? Ana ipo busy kucheza gofu. Hiyo ndio kitakachomwangusha sana. Hiyo ndio itakuwa pigo lake. Mziki si lele mama. Kwa sababu kuna wasanii wakubwa tuko tunajua enzi kina Mr Nice wako wapi sasa hivi. Hivi kuna mtu alikuwa superstar kama Mr Nice enzi hizo? Kuku kapanda basikeli, bata kavaa lailoni, kuku kapanda basikeli. Wako wapi? Eh? Haya, nani na kina Feruz? Akina Juma Nature wako wapi? Hilo litakuwa anguko lake.
Kina Bushoke.
Akina Bushoke. Hilo ndio litakuwa anguko lake. Mziki sisi hapa wasanii wadogo tunapambana hivyo hivyo, japokuwa tuna uwezo tunapambana hivyo hivyo. Kuna nyimbo yangu imepigwa, umetoa kidogo kinauli kidogo, umeelewa? Sasa wewe una hela zako, kwa nini ufanye promotion unakaa? Na sio sasa hivi tu, sijamuona kwenye media yote siku nyingi. Yaani nyimbo nyingi sijamuona. Sio, na hisi anakataa. Watu wa maybe wamtafuta, anafanyaje? Anakataa. Hilo ndio anguko lake. Naomba sana mdogo wangu abadilike.
Badiliki.
Kwa sababu wasanii wote duniani nyimbo zikitoka lazima atembee kwenye interview. Wanaitaga media tour. Lazima, umeelewa? Lakini yeye analizikaje? Analizikaje? Anamwiga kaka yake. Kaka sio level yake ile tena. Yule kaka yake sasa kashajiwezesha. Yule kaka yake mwenyewe anaenda Wasafi na anazungumzia. Lakini licha hapo atachukua nani, atafanya nani, atasema susi kama nyimbo katoa hapo. Atafanya, ana vitu vingi vya kufanya. Yeye bado kitu kingine anachomwambia nani Harmonize, afanye kuinvestment, kuweka biashara. Asipofanya hivyo, mimi naamini kulikuwa na matajiri wala magari, sasa hivi wapo babani kama machizi. Lazima afanye investment ya kuwekeza mabiashara. Umeelewa? Kama kaka yake.
Kama ilivyokuwa kaka yake.
Kaka yake hata sasa hivi aseme aache muziki, anakula mpaka anaingia kaburini vizuri, good life kabisa. Naongea uongo?
Kweli kabisa.
Ana biashara nyingi, ana makampuni nyingi. Hiyo Pepsi yenyewe imeingia ubia. Kila mimi Pepsi moja nayokunywa, yule mshikaji ana hela yake. Mimi kila anavyokunywa Pepsi, yeye ana hela yake inaingia. Umeelewa? So na yeye afanye nani, awekeze. Awe katudanganya redio nani kaka mdogo wangu jamani. Redio Mtwara imeshindikana.
Konde FM.
Ubwabwa mtaani umeshindikana. Na
Hivi ule bwabu wake ule ulikulaga, uliwahi kula mara moja?
asijai kula kwa sababu alifanyaga mara mbili sikosei. Sijai kula ubwabwa na kipindi cha msimu wa njaa huu na Januari angetufanyia si msaada, ingekuwa safi sana.
Watu wangemshukuru.
Sana. Lakini nikisema mimi Harmonize ana biashara gani utajibu nini?
Ana.
Hana, ukitoa mziki. Sio namshauri iko. Kama kuna mtu ambaye amshauri, mimi kama dadake namshauri apambane kuwekeza, kwa sababu mziki una muda na wakati. Mfano kama tukizungumzia Jennifer Lopez, sasa hivi hawezi kuimba tena. Sisi ni binadamu, unaweza ukapata kansa ya koo, ukapata kuumwa, ukakaa chini, ukauza gari moja baada ya lingine kwa ajili ya kujitibia. Umeelewa? Mwisho wa siku kwa hakuna chochote. Lakini kama pale Diamond Hata kama akitibiwa kwa siku milioni 10, bado Wasafi peke yake inaweza kumuingizia kwa siku hela nyingi sana.
Na huyu jamaa anapambana.
Sana. Kwa hiyo mimi nampongeza. Na sio Harmonize tu. Na washauri mfano kama Alikiba ya biashara gani? Ilikuja sijui Alikiba Swayona sijui sioni mpaka leo. Juzi anatangazia nguo sijui nini sizioni. Wajaribu, yani sisi binadamu ni madhaifu sana. Leo nipo, kesho kapata ajali kavunjika miguu. Huna biashara yoyote. Ni changamoto. So na washauri kama mfano mimi wao kina Jux, umeelewa? Jux ameinvest. Ana nani, ana brand yake. Umeelewa? African Boy. Na inafanya vizuri, wanavaa hadi nje. Mimi nafuatilia sana brand yake. Wanafanya vizuri. Wamwige nani huyu? Nandy. Umeelewa? Ana Nandy sijui nini sijui. Nandy, ana Nandy na Billnass sasa hivi kafungua hoteli, kafungua bar, ana ile Nandy si ya maharusi harusi ile. Nandy sijui niona si sijui zilikuwa za kwake, sasa hivi sizioni zitakuwa za mchongo, sio shusho, sio zile lipstick, sio za kwake, sio za kwake. Lakini anapambana. Zuchu ana biashara gani?
Zuchu atajuana na mume wake.
Ah no, mimi nakumbusha hivyo wa nanio. Yaani wa invest. Waeke biashara. Pesa mimi nimejifunza kwa sababu pesa unaweza kuikamata leo pap. Usipoitumia inavyostahili, kesho unakuwa huna tena. Na kuipata tena inakuwa ni kazi. So na
Okay, hapo hapo tukiwa hapo kwa kakako Konde Boy, unahisi ni kwa nini Harmonize mwaka 2022 amekosa sana endorsement, hana endorsement yoyote, makampuni hawataki kufanya naye biashara, unahisi ni kwa nini?
asio kama makampuni hataki kufanya biashara. Diamond anamzibia. Ikisikika tu afu kuna kidudu pale Konde. Kwa hiyo chochote kinachopangwa anajua. Aenda pale anaziba. Umenielewa? So ushauri wangu aende kwa kakake wayamalize kwa usalama. Sasa hivi ana lebo yake kubwa japo kafukuza wasanii wote sasa hivi wamebakia wawili. Konde Gang wapo wawili.
Baki na mdogo wake First Born.
Na yeah, mdogo wake. So amfuate kaka yake wakae chini waongee. Kwa sababu mkubwa akosei. Afu baba ni baba. Yeah, amfuate waongee wayamalize, akitaka nimsindikize nitamsindikiza.
Huu ni ushauri wa dada mtu.
Yeah, ili mambo yaende. Asikwambie, unajua Diamond Platnumz alikuwa anampenda sana Harmonize. Mimi kuna kipindi nishaongea na Diamond. Umeelewa? Nilivyoongea naye sina nakupa namba ya Harmonize uongee naye. Alikuwa anampenda sana. Unajua kile kitu unachokipenda, afu leo kije kikupokonyoke. Unakuwa uadui.
Tizo.
Yaani pale Diamond japokuwa ataongea mimi sina shida naye, lakini wana uadui ndani. Kwa sababu vitu vingi, siri nyingi za WCB, za Diamond, Harmonize anazijua.
Okay. Ndio maana kuna baadhi ya vitu anavitumia.
Yeah, of course.
Okay, kwa huu mwendelezo wa Harmonize kuwa na wanawake tofauti tofauti, tutegemee kuona kwamba huenda hivi karibuni kwa mwaka 2023 hata utakuwa na wifi yako mwingine
Mpaka listi yake ishuke.
shuki,
Listi yake ishuke.
ndio unaweza kupata wifi.
Ndio hapo bado mdogo mpaka afikishe miaka 35 40, mfano kama Diamond. Diamond sasa hivi katulia. Yaani sio kama Zuchu kamtuliza Diamond. Zuchu hana uwezo wa kumtuliza Diamond hata sekunde moja. Ila Diamond kachapa wewe Wajerumani, Wahindi, wa Kichina, Wajerumani kamaliza. Asema sasa nitulie. Diamond katulia sana sasa hivi.
Sio Zuchu ndio amemtuliza.
Zuchu hana uwezo wa kumtuliza. Hana uwezo wa kumtuliza Diamond.
Wanasema yule mtoto wa Jacob amemtuliza.
Ah, wapi hana uwezo wa kumtuliza. Ah, wamesha kumtuliza kina Zari. Wenye pesa wazuri. Zari kumwangalia kwanza chini hana hata doa. Yaani hiyo sasa hivi kaamua kupumzika. Yaani sasa hivi ishafika umri huu nipumzike tu. Hata kama yaani Diamond hata kama anaweza kumchiti Zuchu, atamziti kisiri, sio kama vile zamani ilivyokuwa anafanya.
Tafute tu.
Yeah. Kwa hiyo Harmonize mwache afanye. Mwache afanye list yake iishi, ataenda sikufiche. Sasa kesho utamsikia yupo na Irene Uwoya, Shamsa Ford, nani nani nani, lakini mwisho wa siku list yake kishaisha naye atapumzika. Yeah.
Bwana dada mtu bwana anatoa voko. Wanasema anatoa fakti za kakake bwana, achane na vitu kama hivyo, mwisho wa siku awe na wifi ambaye anamkubali. Kwa hiyo Feza Konde umtaki kabisa, mtaki huyu wifi yako,
Ah, sitaki.
mtaki.
Kabisa.
Okay, BABYNAI, tumeona bwana kwenye video yako, umeachia video yako, hebu tuizungumzie kidogo kwa mwaka 2023 umejipangaje kwanza?
I think February natoa nyimbo yangu ambayo nilifanya mimi na Divoice ambayo nimeachika. Na kuna nyimbo ambayo nimeshirikisha mtaziona mwaka huu ya mtaziona.
Huenda mwaka ukawa wa neema kwako.
Inshallah. Ila japokuwa watu wananiogopa, sikufichi. Mimi ukiniuliza kwa upande wa Singeli wanawake wananihofia sana na ndio maana wananizibia, lakini wataachia tu.
Kwa nini Singeli ukaamua kuimba Singeli na isiwe Bongo Flava?
Kuna nyimbo Bongo Flava, kuna wasanii wamenishirikisha Bongo Flava. Ni mimba mtaziona, lakini Singeli ni chaguo langu kwa sababu hakuna wanawake wengi. So nikasema nikimbilie huko ambayo ni rahisi kuonekana kuliko Bongo Flava. Bongo Flava ndio kupambana kila Zuchu ni mchezo. Sio kweli. Hello, thank you. Jamani, nishamaliza interview hapa Max Media. Subscribe, comment, like. Nimemaliza mwenyewe maana hapa tutaendelea mpaka kesho. Shika kama mic yako.